Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wanafuatilia mafundisho kwenye YouTube, basi ukisearch Amon Mandele kwenye YouTube, ukitafuta Amon Mandele kwenye YouTube, ukiandika Amon Mandele kwenye YouTube, basi mafundisho yangu yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini ili kuweza kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Basi kusubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Sasa leo ngoja tujifunze kichwa cha ujumbe unaosema jambo moja la kufanya ili utumishi wetu uheshimike. Kwa nitalenga sana watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu ambao wanamtumikia Mungu, ambao wanachunga makanisa. Ujumbe unaolenga sana hawa, unaolenga sana hawa. Jambo moja la kufanya ili utumishi wetu uweze kuheshimika, uweze kuheshimika. Kuna changamoto nyingi ambazo nimeona hasa kwa huduma ambazo ndio zinaanza, na hasa maeneo ambayo ni ya vijijini, maeneo ambayo ni ya vijijini. Unakuta makanisa mengi hayaendelei, lakini sana sana unaweza kukuta kwa sababu ya sababu hii ambayo nitakwenda kuifundisha kwenye mafundisho haya. Sasa jambo hilo moja la kufanya ili utumishi wetu uweze kuheshimika, jambo moja ambalo ninatamani, nafikiri kwamba ni la msingi. Ninajua yako mambo mengi, lakini naona hili ni la msingi na limekuwa na athari sana kwenye huduma hasa za vijijini, hasa za vijijini, hasa za vijijini, na hasa huduma zile ambazo ndio zinaanza, ndio zimekutana, watumishi wengi wamekutana na changamoto na wakajikuta kanisa haliendelei kwa haraka. Kwa jambo la msingi, kama wewe ni mtumishi wa Mungu na unataka utumishi wako uweze kuheshimika, usilitegemee kanisa kwa mahitaji yako. Usilitegemee kanisa kwa mahitaji yako. Na sisemi hivi, na ninavyosema hivi simaanishi kwamba kanisa halitakiwi kumsaidia mtumishi wa Mungu. Ninachotaka kuzungumzia kwamba huduma hizi ziko katika hatua. Kuna hatua ambapo watu wengi ambao utakuwa nao watakuwa wanahitaji msaada kutoka kwako. Sasa kama unalitegemea kanisa hili ambalo ni changa na una watu wengi ambao yamkini kwa namna moja au nyingine wanahitaji msaada, wanahitaji msaada. Ukiwategemea watu kama hao, kwa vyovyote vile hutapata mahitaji unayotaka. Hutapata mahitaji unayotaka. Ulizia watumishi wengi ambao wamefanikiwa kwamba mwanzo wao ulikuwa wa namna gani, mwanzo wao utakuwa namna gani, ili utumishi wako uweze kuheshimika, uweze kuheshimika. Usilitegemee kanisa kwa mahitaji yako. Usimwelemee mtu, usilemee kanisa, usemee kanisa. Ni kweli kabisa ni jukumu la kanisa kumsaidia mtumishi wao, kiongozi wao wa kiroho. Lakini narudia tena, huduma ziko katika hatua. Kuna hatua ambapo washirika, utakuwa na washirika ambao wanahitaji msaada kutoka kwako. Hakuna namna ambavyo unaweza kuwategemea wakakupa kile unachokihitaji. Kwa hiyo katika hatua hiyo, kama ukilitegemea kanisa, utabaki wa kunung'unika kila siku na huduma ya Mungu haitasonga mbele, haitapiga hatua, haitapiga hatua. Na ni hatari sana kwa mtumishi ambaye yuko madhabahuni kuwa na manung'uniko kwamba hawanisaidii, washirika hawanisaidii, hawanitunzi, hawanitunzi. Hebu angalia maisha yao. Ni kweli kwamba wana uwezo wa kukutunza? Ni kweli kwamba wana uwezo wa kukutunza? Narudia tena, huduma ziko katika hatua. Kuna hatua ambayo unaweza ukapita, watu wote ambao washirika ulionao wanahitaji msaada kutoka kwako. Wao wenyewe wana changamoto kibao, wao wenyewe kula tu ni changamoto, na hasa huduma za vijijini, na hata mjini pia inaweza inatokea pia. Sasa katika hatua kama hiyo, usilitegemee kanisa. Naendelea kuwahudumia hao watu kama kwa moyo wako wote. Endelea kubariki, kuwabariki, endelea kuomba kwa ajili yao. Usinung'unike kwa ajili yao. Usinung'unike kwa ajili yao. Na kama tafuta namna hata ya kuwasaidia mahitaji yao.
Mahitaji yao, alafu huduma yako itaheshimika. Huduma yako itaheshimika, utumishi wako utaheshimika. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana la kufanya kwa mtumishi yote ile, ili utumishi wake uweze kuheshimika. Usilitegemee kanisa kwa mahitaji yako. Pangilia mambo yako, pangilia mambo ya familia yako, pangilia mambo ya familia yako. Kumbuka Yeremia 17:5 anasema kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Usitegemee hawa washirika ambao unawaongoza. Narudia tena, ni kweli kwamba ni vema, ni wajibu wa washirika kuwasaidia watumishi wake, lakini kuna hatua ambayo huduma ama watu unaokuwa nao watahitaji msaada kutoka kwako, watahitaji msaada kutoka kwako, watahitaji msaada kutoka kwako. Sasa ukiwategemea watu wa aina hiyo, utabaki kunung'unika na huduma haitasonga mbele, na inawezekana hao watu hawatafanikiwa kwa sababu ya manung'uniko ulionayo juu yao wao, wakati ukweli ni kwamba hawana uwezo wa kusaidia, wao wenyewe wanahitaji msaada. Matendo ya Mitume 20:33 mpaka 35 tunajifunza habari za Paulo alipokuwa anaongea na kanisa la Efeso. Matendo ya Mitume 20:33 mpaka 35 anasema, sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuwakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwa Paulo anaweka wazi kwamba katika utumishi wake hakutamani fedha, hakutamani dhahabu wala mavazi ya mtu, wala mavazi ya mtu. Anasema kwa mikono yangu mnajua, anawaambia Waefeso kwamba nyinyi wenyewe mnajua ya kwamba kwa mikono yangu imetumika kwa mahitaji yangu. Kwa wewe kama mtumishi wa Mungu, ili utumishi wako uweze kuheshimika, fanya kazi za mikono, fanya kazi ya mikono kwa ajili ya mahitaji yako, kwa ajili ya mahitaji yako, kwa ajili ya mahitaji yako, ili utumishi wako uweze kuheshimika, ili utumishi wako uweze kuheshimika. Kwa Paulo anasema mnajua kwamba mimi sikutamani fedha ya mtu wala dhahabu ya mtu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua. Kwa Waefeso walikuwa wanajua dhahiri ya kwamba mtume Paulo alifanya kazi kwa mikono yake ili aweze kupata mahitaji yake na wale waliokuwa pamoja naye. Haijulikani sana kwamba Paulo alikuwa na watu wangapi ambao alikuwa anakaa nao, lakini alifanya kazi za mikono ili apate mahitaji ya kwake na wale aliokuwa anakaa nao. Hakulitegemea kanisa, hakuwategemea washirika, hakulilemea kanisa. Alifanya kazi za mikono kwa ajili ya mahitaji yake na mahitaji ya wale aliokuwa anakaa nao. Na anasema katika mambo yote, ile 35 anasema katika mambo yote nimewaonyesha kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge. Kuna wakati ambapo kanisa utaanza na watu wanyonge, utaanza na watu ambao wanahitaji msaada, utaanza na watu ambao hawana kitu cha kukusaidia. Kwa unahitaji kufanya nini ili utumishi wako uweze kuheshimika? Fanya kazi kwa mikono yako ili upate kitu cha kuwasaidia hao wanyonge. Anasema nilishika kazi hivi ili niweze kuwasaidia wanyonge. Kuna wakati washirika utakaokuwa nao watahitaji msaada kutoka kwako, na hutakuwa na uwezo wa kuwasaidia endapo wewe mwenyewe unahitaji msaada kutoka kwao, msaada kutoka kwao. Na Paulo anaendelea kusisitiza kwamba Yesu alisema kwamba Yesu alipokuwepo alisema kwamba heri kutoa kuliko kupokea, heri kutoa kuliko kupokea. Na sehemu nyingine Paulo kwenye waraka wake anasema kwamba kila mtu nafanye kazi apate kitu cha kumpa muhitaji. Kwa Paulo alikuwa kielelezo, alifanya kazi kwa mikono yake kwa ajili ya aweze kupata mahitaji yake na wale waliokuwa nao. Kwa kama mtumishi wa Mungu, ili utumishi wako uweze kuheshimika, usilitegemee kanisa kwa mahitaji yako. Na hakuna namna ambavyo unaweza ukafundisha vizuri kwa habari ya hata kwa habari ya utoaji ukiwa na mahitaji. Kuna vitu vingi ambavyo washirika wanahitaji kujifunza kutoka kwako kama kiongozi. Kwa Paulo alisema kwamba mimi niliweka kielelezo, nilifanya kazi kwa mikono yangu ili niweze kuwasaidia hata wanyonge. Narudia tena, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, yamkini uko kijijini au yamkini uko mjini, kumbuka kwamba utumishi uko katika hatua, huduma ziko katika hatua. Kuna wakati ambapo watu ulionao watahitaji msaada kutoka kwako, na ili utumishi wako uweze kuheshimika, fanya kazi kwa mikono yako, usilitegemee kanisa. Usitegemee kanisa. Usitegemee kanisa kwa mahitaji yako. Usitegemee kanisa kwa mahitaji yako. Mungu ana watu wengi. Mungu ana watu wengi. Nakumbuka kwamba aliyekutuma ni Mungu na wala sio watu. Na huyo Mungu ana kila kitu kwa ajili yako. Yesu aliwatuma, tunaposoma kuanzia kwenye Luka 10, Yesu aliwatuma watu 70, wanafunzi 70 kwa ajili ya kuhubiri Injili. Na alivyokuwa anawatuma aliwaambia kwamba mnapoondoka msiende na mkoba, msiende na nini, msiende na kanzu mbili, msiende na nini. Asema msiende na kitu kule, kwamba vitu vitakavyotusaidia tutakapokuwa kule. Na baadaye walipoenda kwenye utumishi, Yesu anakuja kuwauliza kupata habari kwenye Luka 22, Luka 22:35 anawauliza kwamba nilipowatuma hamna mfuko wala mkoba wala viatu, je, mlipungukiwa na kitu? Na wanafunzi wakasema la, hatukupungukiwa na kitu. Ni Luka 22:35. Wanafunzi wakasema la, hatukupungukiwa na kitu. Narudia tena kwenye Luka 10, Yesu anawatuma wanafunzi wawili wawili. Aliwatuma na wakakaja na ripoti nzuri kwamba kule pepo wanatutii kwa jina lako. Na baadaye Yesu anakuja na wauliza kwamba alivyokuwa anawatuma aliwaambia kwamba msiondoke na mkoba, msiondoke na mfuko wala kiatu. Alafu Luka 22:35 anawauliza, anataka kupata rekodi kwamba alipowatuma hawana mfuko, hawana mkoba, je, walipungukiwa na kitu? Wanafunzi wakasema la, hatukupungukiwa na kitu. Hatukupungukiwa na kitu. Kumbuka kwamba sisi ni vibarua tu katika shamba la Mungu. Sisi ni mafomeni tu katika shamba la Mungu. Na huyu Mungu ana kila kitu kwa ajili yetu. Huyu Mungu ana watu wengi. Macho yako usielekeze kwa hao unaowaongoza. Mungu ana watu wengi ambao wanaweza kukupa kila anachokihitaji na watu wengi. Wewe cha msingi jiunganishe na jiconnect vizuri na huyu Mungu. Yeremia 17:35 anasema kwamba amelaaniwa amtegemeaye mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Kama tunataka utumishi wetu uweze kuheshimika, tusitegemee kanisa. Tusimwelemee mtu yeyote yule. Tusielemee kanisa. Tumtegemee Mungu aliye hai. Tumtumaini Mungu aliyetutuma, na yeye atatupa kila tunachokihitaji. Kama alivyowatuma hao wanafunzi, aliwaambia wasiende na mfuko wala mkoba. Na baadaye kwenye Luka 22:35 nauliza kwamba nilivyowatuma hamna mfuko wala mkoba, mlipungukiwa na kitu? Akasema la. Nakumbuka alipokuwa anawauliza hata Tomaso ambaye alikuwa anaenenda kwa kuona mpaka aone, mpaka aone, naye alisema la, hatukupungukiwa na kitu. Kwa maana yake Yesu aliandaa watu kwa ajili yao, kwa hiyo hawakupungukiwa na kitu. Kama tunataka utumishi wetu uheshimike, jambo moja la msingi kama watumishi, tusilitegemee kanisa kwa mahitaji yetu. Tusimulemee mtu yoyote, tusilemee kanisa. Tusemee kanisa, tupangilie mambo yetu, tufanye kazi kwa mikono yetu kwa ajili ya mahitaji yetu pia. Na sizungumzi kwamba kama usipofanya kazi inawezekana kabisa Mungu akakuinulia watu watakaokusaidia usifanye kazi zingine, lakini fuatilia watumishi wengi ambao wamefanikiwa kwenye utumishi wao. Wengi hawalitegemei kanisa, wana mambo yao ambayo wanafanya. Wengine ni waandishi wa vitabu, wengine wanafanya mambo mengine ambayo yanafanya kazi ya Mungu isonge mbele. Hakuna namna ambavyo huduma changa inaweza kukua kama mtumishi utakuwa unalitegemea kanisa. Huduma haitakuwa. Utabaki kunung'unika na kuwanung'unikia watu ambao wanahitaji msaada. Wao wenyewe hawana mahitaji yanayotosheleza, wanahitaji msaada kutoka kwako. Kumbuka Yesu alisema heri kutoa kuliko kupokea. Paulo anasema alifanya kazi kwa mikono yake ili aweze kuwasaidia wanyonge.
ili waweze kuwasaidia wanyonge. Kuna wakati kanisa utakuwa na watu ambao ni wanyonge, watu ambao wana mahitaji. Ukiwategemea watu kama hao, huduma yako haitasonga mbele na utumishi wako hautaheshimika. Wakorintho wa pili 11:9 kuanzia mstari wa 9. Wakorintho wa pili 11 kuanzia mstari wa 9. Paulo anasema hivi: nami nilipokuwa pamoja na kuhitaji sikumwelemea mtu. Maana hao ndugu waliokuja kutoka Makedonia walinipa kadri ya mahitaji yangu. Nami katika mambo yote najilinda nafsi yangu, nisiwalemee hata kidogo. Tena najilinda, tena najilinda. Paulo anasema tena najilinda. Kumbuka, narudia tena, Mungu ana watu wengi. Usiwaangalie hao watu ambao unawaongoza. Mungu ana watu wengi ambao anaweza kawaamua wakakupa kile unachokihitaji. Cha msingi, simama vizuri na huyo aliyekutuma. Simama vizuri na aliyekutuma. Atakutana na mahitaji yako. Na atafika kanisa itakapokuwa, watu wataongezeka na Mungu atakuinulia watu ambao watakuwa msaada kwa mahitaji yako pia, hata bila kushurutishwa, lakini msaada pia kwa huduma, na kazi ya Mungu itasonga mbele. Unataka utumishi wako uheshimike? Usilitegemee kanisa kwa mahitaji yako. Usililemee kanisa. Paulo anasema kwamba sikumwelemea mtu, sikumwelemea mtu, sikumwelemea mtu. Na anasema kwamba najilinda nisiwalemee hata kidogo, hata kidogo. Kama tunataka utumishi wetu uheshimike, tusilitegemee kanisa kwa mahitaji yetu. Tusimwelemee mtu yoyote yule. Tusililemee kanisa. Watumishi wengi kwa sababu ya wakati mwingine kuwategemea watu, huduma zao zimekuja kuanguka. Zimekuja kuanguka. Kwa sababu wakati mwingine adui anaweza katumia udhaifu wetu akakuletea mtu ambaye atakupa kile unachokihitaji, lakini kumbe ni agent wa shetani. Ni agent wa shetani, analenga kuangusha huduma yako. Kumbuka aliyetutuma ni Mungu. Mungu akubariki sana wewe mtumishi wa Mungu unayesikiliza mafundisho haya. Unataka utumishi wako uheshimike? Usilitegemee kanisa kwa mahitaji yako. Usililemee kanisa, usimlemee mtu yoyote yule. Mungu akubariki. Na ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Na maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo katika jina la Yesu. Hayatabaki jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya katika jina la Yesu.